Raise your faith. Imani yako iwe ni kubwa. I know some of you mtakuwa delivered, some of you kuna spirit zitawaachia, kuna nguvu zitaondoka. Raise your face, raise your face, raise your face. Yes. Nakupa muda wa kutosha ujiandae ili tuweze kuingia kwenye maombi, upate muda mzuri wa kuomba. Invite your followers, invite your friends. Egra Kamugushi. Shalom Egra Kamugushi. Egra Kamugushi, hivi umeweza kuhudhuria kwenye semina leo? Yes, I was very tight. Sina uhakika kama nilikuona Egra Kamugushi. I wanted to pray with you tonight. Popote pale ulipo, umbali sio tatizo. Umbali kwenye ulimwengu wa roho sio tatizo. Yes, tunaweza tukaomba pamoja, tunaweza tukaamini pamoja. Lolote linaweza likatokea kwake yeye anayeamini. Anything can happen. Ulikuwa umefungwa sana nilikuwepo. Egra Kamugushi, Egra Kamugushi, kumbe ulikuwa kwenye ibada. Sijaelewa ni nini kilikuwa kimefungwa Egra. Egra Kamugushi anasema ulikuwa umefungwa sana. Sijaelewa ni nini kilikuwa kimefungwa Egra. Kumbe Egra Kamugushi aliweza kufika kwenye maombi, anasema ulikuwa umefungwa sana. Sijaelewa ni nini kilikuwa kimefungwa. Karibu Dodoma baba. Yes, tutafika Dodoma. Naomba, nahitaji nikushirikishe mahitaji yangu baba. Yes, unaweza ukaamini hapa nikikuombea, then you will be free. Imani haina umbali. Nataka niombe nawe.
Sina amani baba, nikumbuke katika maombi. Yeah. Luga TZ, pray with Bishop. God bless you. Frida Njau, my daughter. Yeah, nilikuona kwenye semina, bila shaka umefika. Bishop Shalom, una grupu la maombezi? Hatuna grupu lolote la maombezi. Sijajua unaposema grupu la maombezi unamaanisha nini? Sikuelewa unapouliza grupu la maombezi unamaanisha nini? Naomba uniombee niweze kulipa madeni yangu na pia nipate wateja katika saluni yangu. Yes. I'm reading your comments. Baba mchungaji, message inbox hujibu. Message ni nyingi sana. Message ni nyingi sana. Message ni nyingi sana. Ninajitahidi kujibu zile ambazo ninaweza kuzijibu, na hata kama sikujibu, sio kwamba nimekaa kimya, ninaendelea kuzijibu. Message ni nyingi sana. Kama sijajibu message yako, endelea kusubiri, endelea kuomba Mungu pia pate kibali, nitaijibu. Message ni nyingi sana. Naomba uniombee baba, nina matatizo ya kiafya. Anayeondoa matatizo sio mwanadamu, ni Mungu. From Chalinze, kichwa kinauma sana baba, naomba uniombee. May you be healed. Niliota ninang'atwa na nyoka kwenye mkono wa kulia. Yes, huyu anasema aliota ameng'atwa na nyoka kwenye mkono wa kulia. The point was this, jana nili explain sana pia juu ya hili eneo la ndoto, ili kusaidia nafikiri pia sauti yangu haiko vizuri sana leo, lakini unaweza ukanisikia. Jana nili explain juu ya hili eneo la ndoto ili kusaidia kutafsiri hizi ndoto. Mara nyingi tunaelewa kwamba ndoto ni roho. Mara nyingi tunaelewa kwamba ndoto ni roho. Kwa mahali popote utakapoota ndoto, manake kuna roho ipo. Inaweza ikawa ni roho mbaya au ni roho nzuri. Pointi ya pili itakayokusaidia, pointi hizi zitakusaidia kutafsiri ndoto zako ili usisumbuke sana. Jana nilieleza sana Dar es Salaam juu ya hili eneo la ndoto, na tuliona pia watu wengi wamemaster sasa hili eneo la ndoto, manake wengi wanaweza wakatafsiri ndoto sasa. Nilisema katika kutafsiri ndoto yako kuna vitu vya muhimu sana vya kuviangalia. Jambo la kwanza la kuelewa kwamba ndoto ni roho. Kwa hiyo ndoto yote ile utakayoiota lazima uelewe kwamba ni roho iliyopo inataka kusema kwamba inafanya kazi au inataka kutafuta agano la kufanya kazi. Kwa moja, ndoto ni roho.
Mbili, lazima uelewe kwamba mahali popote penye roho pana madhabahu. Kwa hiyo mahali popote penye ndoto kuna madhabahu iliinuliwa au imeinuliwa. Mahali popote utakapoota, utakapoona ndoto, kabla ya kuitafsiri vitu hivi ni vya kuelewa. Ndoto ni roho. Mahali popote penye roho pana madhabahu. Kwa mahali popote penye ndoto pana roho. Mahali popote penye ndoto pana madhabahu imeinuliwa au iliinuliwa. Imeinuliwa ni watu ambao wameinua, ni wewe mwenyewe umeinua, iliinuliwa ni watu waliokutangulia waliinua madhabahu. Hakuna mahali popote utaona ndoto usione madhabahu, kwa sababu kuna sheria inayosema kwamba roho yoyote haiwezi ikaja duniani mpaka ipate madhabahu. Hiyo ni pointi ya muhimu sana ya kuangalia. Lakini jana nilisema pia kwamba ili uweze kuelewa kwamba ndoto yako inamaanisha nini au hiyo roho uliyoiota ilitoka wapi, ni muhimu sana pale ambapo utaota ndoto kuelewa mazingira ya ile ndoto, kuelewa mazingira ya ile ndoto. Ni muhimu sana utakapokuwa unaota ndoto kuelewa mazingira ya ile ndoto ni wapi kwenye ndoto hiyo, ndoto uliona ni wapi. Kwa mfano mtu anakuambia niliota niko baharini, niliota niko nyumbani, niliota ndoto niko baa, niliota ndoto niko kanisani, niliota ndoto niko chooni, niliota ndoto niko kwenye shimo, niliota ndoto nipo labda shuleni. Yale mazingira yanakuonyesha kwamba chanzo cha ile roho ni kwenye yale mazingira. Kwa mfano niliota ndoto nikaona niko baharini. Yani mazingira ile ndoto yalikuwa ni baharini. That means napaswa kwenye hiyo ndoto inataka kunipa taarifa kwamba mazingira ile ndoto hiyo roho ilikuja ni ya baharini. Niliota ndoto niko nyumbani. Nimeota ndoto nafanya tendo la ndoa nikiwa nyumbani. Manake kuna roho spiritual husband au spiritual wife, chanzo chake ni nyumbani. Mazingira ya ndoto ni muhimu sana. Mazingira ya ndoto ni muhimu sana. Mazingira ya ndoto ni muhimu sana. Lakini pia nikasema kuna ndoto nyingine unazoziota. Kumbuka ili uweze kutafsiri ndoto, hivi vitu ni vya muhimu sana. Nikasema kuna ndoto nyingine unazoziota. Jana nilisema kuna ndoto nyingine unazoziota. Kwa mfano nilisema dada mmoja ananiambia alikuwa baharini, aliota yuko mazingira baharini. Akiwa mazingira baharini, aliota yuko na mama yake. Anasema ghafla kukawa kuna mtu alimsukuma mama yake, akampush, akadumbukia baharini. Mama yake alipokuwa anadumbukia baharini, huyu dada akahangaika kumuokoa ikashindikana. Kwa hiyo mama yake akawa anapata shida mpaka akafa. Kumbuka anamuona lakini hawezi kumsaidia. Lakini anasema kwenye ndoto akawa anahangaika, akawa anaumia na analia, analia sana. Baada ya kulia sana, anasema akaona amebaki na maumivu kwa sababu mamake alifariki. Halafu ndoto ikaisha. Hii ndoto haikuwa inamaanisha kwamba ni mamake mzazi amefariki. No. Wala hii ndoto ilikuwa, nilisema kuna baadhi ya, kwa mfano hii ndoto kwamba kilichokuwa kinaendelea aliona amebaki na maumivu. That means ndoto ilikuwa inasema kwamba kuna roho ya maumivu iliyomvaa ambayo aliipata baharini. Ilitoka baharini, kuna roho ya maumivu. Kumbuka zile ni emotion. Simply kwenye hii ndoto ni kwamba alikuwa anaelezwa kwamba kuna maumivu yatakayompata yanayosababishwa na roho iliyotoka baharini. Very simple. Mtu mmoja pia akasema, mtumishi, nilikuwa mazingira nyumbani nikaota watu, nilikuwa mazingira ya nyumbani nikaota watu wanafanya tendo la ndoa. Anasema aliota ndoto, alikuwa mazingira ya nyumbani akaota watu wanafanya tendo la ndoa, na wakati wanafanya ile tendo la ndoa anasema yeye akawa anawaangalia na anasikia kusisimka, anavutiwa na wanavyofanya ile tendo la ndoa. Ndoto ikaisha hapo. Yeye aliona watu wanafanya tendo la ndoa, akawa anasisimka, anavutiwa na wanavyofanya tendo la ndoa, lakini mazingira yalikuwa ni ya nyumbani. Hii ndoto ni rahisi sana kutafsiri. Simply nimesema kutafsiri ndoto, angalia yale mazingira. Mazingira yatakusaidia kuelewa hiyo roho imetoka wapi. Mazingira aliyoota ni ya nyumbani kwake. Alafu anaota watu wanafanya tendo la ndoa, alafu alikuwa anafurahi. Simply manake kuna roho ya uzinzi itakayomuingia, imetoka nyumbani kwao. Kuna roho ya uzinzi itakayomuingia, kuna spirit ya uzinzi itakayomuingia, lakini imetoka nyumbani kwao. Very simple. Very simple. Shalom from Kenya. Put me in prayer tonight. Yes.
Nimekuwa pia na mzigo wa kuomba kwa ajili ya Kenya sana. Kuna rafiki yangu ni Mkongo yule yuko Kenya, nimemweleza, na kuna mwingine tena Njeri. Njeri naye alikuja tukafanya naye maombi. Yes, nilimweleza pia mzigo nilionao kwa habari ya Kenya. Yes, nimekuwa nikiwaombea sana na soon nitaachilia prophecy kwa ajili ya Kenya. Soon nitaachilia prophecy kwa ajili ya Kenya. Yes, kwa kutafsiri ndoto inahitaji uelewe vitu hivyo, vitakusaidia. Mazingira ni muhimu sana. Utakapoelewa mazingira itakusaidia kuelewa hiyo roho ilitoka wapi. Yes, I wanted to pray with you tonight. I wanted to pray with you. I want to pray with you tonight. I want to pray with you tonight. I want to pray with you tonight. Na nataka tunapokwenda kwenye maombi, raise up your faith. Inua kiwango chako cha imani sana. Inua kiwango chako cha imani sana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hii statement naisemaga sana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nikiendelea kuomba, inua sauti yako, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana mpaka tuone ni nini kitatokea. Yes. We are going to a prayer now. Tunakwenda kwenye maombi sasa. Kwa nisikilize. Yes, sitasoma tena komenti zako, sitatafsiri tena ndoto zako. Tunakwenda kwenye maombi. Maandiko yanatuambia kwamba mwizi haji ila avunje na kuiba. Maandiko yanatuambia kwamba mwizi haji ila avunje na kuiba. Hili andiko ni la nguvu sana. Maandiko yanatuambia mwizi haji ila avunje na kuiba. Mwizi haji ila avunje na kuiba. My people, some of you, baadhi yenu hamuelewi magonjwa mlioko nayo yametoka wapi. Wengi wenu hamuelewi kuyumba kwa uchumi mliko nako kumetoka wapi. Hamuelewi madeni mlionayo yametoka wapi. Kwa nini eneo la mahusiano limekuwa worse kiasi hicho? Hamuelewi. Watu wengi hawaelewi matatizo walioko nayo yametoka wapi. Simply ni kwa sababu kuna mwizi alikuja akaiba eneo lako la afya. Ulikuwa una afya nzuri, mwizi akaja akaiba ile eneo la afya. Ulikuwa una uchumi mzuri, mwizi akaja akaiba hilo eneo la uchumi. Mambo yako yalikuwa yanakwenda sawa, mwizi akaja akaiba yale mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Ulikuwa una kibali kizuri, hujui hata kwa nini umechukiwa hivyo. Hujui kwa nini kila unapokwenda watu wanakukataa. Ni kwa sababu simply kuna mwizi alikuja, kuna mwizi alikuja na akaiba hivyo vitu. Ni kwa sababu kulikuwa kuna mwizi alikuja na akaiba hivyo vitu. Na wewe kwa sababu hukuwa awareness na huo wizi, hukuwa active kiroho na hicho kilichokuwa kinatokea, ghafla mwizi akaiba hivyo vitu. Watu wengi mnaopita kwenye hali mbaya leo hamjui hizo hali mbaya zimetokea wapi. Hamjui chanzo chake ni kipi. Hujui hata sababu ya kupoteza ni ipi. Hujui kwa nini kila kitu kinaendelea kuwa kibaya. Hujui kwa nini kila kitu kinaendelea kuharibika. Simply ni kwa sababu kuna mtu alikuja akaiba vile vitu vizuri vilivyokuwa kwako. Vile vitu vilivyokuwa vizuri ulivyokuwa navyo, kuna mtu alikuja akaviba. Na trust me, in every problems there is a spirit. Kila nyuma ya tatizo kuna roho. Nataka nikuhakikishie huna tatizo la kiafya, bali badala yake una roho iliyoiba afya. Una roho ya magonjwa. Huna tatizo la kiuchumi, badala yake una roho iliyokuibia uchumi. Una roho iliyoleta madeni. Una roho iliyoleta ugumu kwenye maisha yako. Huna tatizo la figo, badala yake una roho iliyoleta tatizo la figo. Huna tatizo la kukosa kazi, badala yake kuna roho iliyokuzuia kukosa kazi, iliyokusababisha kukosa kazi. What you need is what? Unachokihitaji ni restoration. Unachokihitaji ni nini? Unachokihitaji ni mtu mwenye nguvu kukomandi hiyo roho ikuachie. Unachokihitaji kwenye maisha yako ni mtu mwenye nguvu, ni roho yenye uwezo zaidi Kucommand hiyo roho ikuachilie. Wherever you are, popote pale ulipo, kama ni afya ulipoteza, nataka ni command afya yako irudi. Kama ni uchumi ulipoteza, nataka ni command uchumi wako urudi. Chochote ulichokipoteza, nataka nisimame na wewe ni command kirudi. Chochote ulichokipoteza, chochote ulichokipoteza, nataka nisimame ni command kirudi. Chochote unachokitafuta leo, nataka nisimame kama mwenye nguvu kwenye maisha yako. Nataka nisimame kama mwenye uweza kwenye maisha yako. Ni command tena uwe huru. Any evil spirit, any evil spirit, any tormenting spirit, roho yoyote ile ambayo haikupaswa iwe kwenye maisha yako, in the mighty name of Jesus Christ, ninaamuru hiyo nguvu ikakuachilie. I command you evil spirit, na nataka uitaje kwa jina. I command you, please join your faith na faith yangu. Unganisha imani yako na imani yangu. Unganisha imani yako na imani yako. Ninapoicommand hiyo roho, kama ni roho ya ugonjwa, wewe useme out. Ninapocommand ni roho ya madeni, useme out. Any evil spirit, any tormenting spirit, roho yoyote ile iliyoko ndani yako, any evil spirit, you evil spirit, I command you, lose my people. Waachie watu wangu wakawe huru. You evil spirit, roho ya madeni, achia watu wangu. Roho ya madeni, achia watu wangu. Any evil spirit, roho ya pressure, najua pressure una masikio na unanisikia. I command you, achia afya, achia afya ya watu hawa wakawe huru, waacha wakawe huru, achia, achia uchumi wao, achia kazi zao. You tormenting spirit, you tormenting spirit, you tormenting spirit, you familiar spirit, you demon wherever you are, you hiding spirit. Wakati mwingine kuna roho zinazojificha. You hiding spirit, popote pale ulikojificha, kwenye mwili, kwenye anga, una sikio na unasikia. You hidden spirit, I command you, lose my people. Is it spiritual husband? Je, ni roho wa kiume? Is it spiritual wife? Come out from these people. Lose my people. Lose my people. Popote pale ulipo, nguvu yoyote iliyopiga uweza kwenye mikono yako, nguvu yoyote iliyopiga uweza wa mikono yako, nguvu yoyote iliyopiga uwezo wa mikono yako, I command you, come out from this. Toka kwenye mikono, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Wewe roho uliyekaa kwenye mikono yake ili kuleta umaskini, lose my people, waachie wakawe huru. Na mfungua, nafungua uchumi wake, na fungua uchumi wake. Roho ya hasara, it is a spirit. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Roho ya kupoteza ni roho inayokuja kukusababisha upoteze kila kitu unachokipata. That is an evil spirit. Come out. Achia watu wangu, achia watu wangu popote pale ilipo, achia watu wangu. Lose my people, lose my people, wakawe huru. Any evil spirit, any evil spirit, any evil spirit, spirit of delay, you delay spirit, you delay spirit. Wewe roho usiyetaka watu waingie kwenye ndoa, come out. Iwe umetoka upande wa bibi, uwe umetoka upande wa babu, ni roho inayotoka upande wa babu yako, ni roho inayotoka upande wa bibi yako. I command it. Ni roho inasikia, ina masikio na inasikia. Ninaiamuru ikakuachilie, ninaiamuru ikakuachilie. Yes, iwe imetoka upande wa bibi, ni roho iliyokaa kwenye jina lako. I command it, ninaiamuru ikakuachie. You evil spirit, you demon, lose my people, lose my people. Achia watu wangu waende, achia watu wangu waende. Lose my people, achia watu wangu waende. Toka kwenye tumbo la uzazi, roho ya utasa, toka kwenye tumbo la uzazi. You evil spirit, toka kwenye tumbo la uzazi, toka kwenye tumbo la uzazi. You demon, toka, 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 toka. Achia watu wangu, fungua, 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 wakawe huru. Ninawaweka huru, ninaweka huru, ninaweka huru. Achia waende, achia waende. Wewe roho unayefunga international calls, achia, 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 achia. Wewe roho unayefunga nyota zao, achia, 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 achia. Wewe roho uliyosababisha wapoteze kibali, achia, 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 achia. Wewe roho uliyosababisha wapoteze kibali, wewe roho uliyosababisha wapoteze utukufu, achia, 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 achia. Achia nyota zao, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Yeyote anayetumia nyota yake, ninaamuru ikaachiliwe, ninaamuru ikaachiliwe, ninaamuru ikaachiliwe. Ni roho zinazokuunganisha na watu wabaya. I command you evil spirit, I command you evil spirit, I command you evil spirit, be loose, be loose, be loose, be loose, Be loose. Zimeingia kwa njia ya ndoto, roho zilizoingia kwa njia ya ndoto, roho zilizoingia kwa njia ya ndoto, ninaziamuru sasa, ninaziamuru sasa. Ni wanaume wa kipepo au wanawake wa kipepo wameingia kwa njia ya ndoto, ninaamuru zikakuachia. Come out, come out. Ninaamuru hizo roho zikakuachia. Ninaamuru hizo roho zikakuachie. Roho yoyote iliyofunga ulimwengu wako wa mafanikio, iwe imeingia kwa njia ya ndoto, iwe imeingia kwa njia ya tendo la ndoa, roho yoyote iliyokamata nyota yako, iwe imeingia kwa njia ya ndoto, iwe imeingia kwa njia ya tendo la ndoa, naamuru ukawe huru, naamuru ukawe huru. Roho za magonjwa zilizoingia kwa njia ya ndoto, I command you ukawe huru. Be free, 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 be free. Out, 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 out. Achia mawazo yake mazuri, achia akili yake, achia mahusiano yake. Wewe roho uliokuwa unapigana na mahusiano yake, wewe roho uliokuwa unapigana na mahusiano yake, na kuamuru ukaachilie, na kuamuru ukaachilie, na kuamuru ukaachilie. Achia mahusiano yao, achia mahusiano yao, achia nyota yake, achia picha yake unayoitumia, achia uchumi wake unaotumia, achia, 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 achia chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kisicho cha Mungu, ninakihukumu, ninakihukumu, ninakihukumu. Chochote kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kisichokuwa cha kimungu, ninakihukumu. Ninaleta hukumu kwenye kila mateso, mateso ya kwenye mwili, mateso ya kwenye mwili, chochote kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kisichokuwa na cha kimungu, ninaleta mwisho wa mateso, mateso ya magonjwa, mateso ya magonjwa. Wewe roho uliyoko kwenye mwili, magonjwa kwenye mwili, lisikie neno la Bwana. Huu mwili sio hekalu la mapepo. Toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili. Mapepo ya asma, mapepo ya tupumu, mapepo ya kichwa, kichwa kila wakati, kichwa kila wakati, magonjwa aliyoingia akiwa mdogo, toka. Una jina, una jina. Maagano yote ya magonjwa, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili. Yoyote aliyovalisha huu mwili magonjwa, yoyote aliyovalisha huu mwili magonjwa, magonjwa kwenye mwili, come out, come out, come out. Magonjwa ya pressure, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili, toka kwenye huu mwili. Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya HIV, achia huu mwili. Achia huu mwili, achia huu mwili, achia huu mwili. Maroho yaliyokuvaa na kukubadilishia sura, come out. Hiyo sio sura yako. Kataa hiyo sura, kataa hiyo sura, kataa hiyo sura, nikusaidie. Kataa hiyo sura, hiyo sura sio sura yako, hiyo sio sura yako. Nadai sura yako, nadai sura yako, sura waliokuvalisha, sura waliokuvalisha kwenye ulimwengu wa roho. Nakataa, narudisha ile sura ya kibali, narudisha ile sura ya kibali, narudisha ile sura ya kibali. Nadai ule uzuri wako, nadai ule uzuri wako kwa jina la Yesu. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai hiyo sura yako. Command hiyo roho ikuachie. Amuru, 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 amuru. Roho yote iliyoko ili kukuzuia, roho ya ugumu, amuru, amuru. Roho ya uharibifu kwenye mwili wako ni roho inayopingana na kila kitu kizuri kinachozaliwa kwako. Command it. Amuru, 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 inakuachia. Kuna kitu kinaendelea. Amuru, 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 kuna kitu kinaendelea. Yes, amuru, kuna kitu kinaendelea. Kuna roho inakuachia. Amuru, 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 ndio hiyo inaondoka. Amuru, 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 kuna roho inaondoka. Come out you evil spirit, come out. Itaje, itaje kwa jina iondoke. Itaje, itaje, itaje. Ni roho ya mateso, itaje iondoke. Itaje iondoke. Is it delay spirit? Itaje iondoke. Ndio hiyo inaondoka. Amuru, kuna kitu kinatokea. Amuru, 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 ongeza bidii. Amuru, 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 kuna kitu kinatokea. Amuru, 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 inaondoka. Command it, command it, command it, command it, command it. Ikakuachie, ikakuachie. Ni roho gani unataka ikuachie? Amuru, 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 nikusaidie. Command ikusaidie, command nikusaidie, command nikusaidie, command nikusaidie, command nikusaidie. Roho ya kuchelewesha, amuru, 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 amuru. Una nguvu kwenye kinywa chako, amuru iondoke, amuru iondoke. Ndio hiyo inaondoka. Amuru iondoke, inaondoka kwa jina la Yesu. You evil spirit, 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 come out. Ongeza maombi, ongeza maombi. Kila uchafu uliolishwa kwa njia ya ndoto ukatoke. Nasema kila uchafu uliolishwa kwa ndoto uondoke. Flash damu yako, Flash damu yako na flash out, na flash damu yako. Omba, omba kwa bidii, na flash damu yako, na flash damu yako. My God, kuna kitu kinatokea. Na flash damu yako. Kuna mtu atatoa damu puani, na flash damu yako, na flash damu yako. Kuna mtu atatoa damu puani. My God, kuna kitu kinaendelea. Kuna mtu atatoa damu puani, kuna mtu atatapika damu. Na flash damu yako, na flash damu yako. Yes, unapona. Kuna na flash damu yako, na flash damu yako, na flash damu yako. You blockage spirit kwenye damu, na flash damu yako. Toka roho iliyokaa kwenye damu yako, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa kwenye damu yako, amuru, amuru, flash, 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 flash damu yako. Na my God, kuna kitu kinaendelea. Kuna mtu atatoa damu puani, na flash damu yako, na flash damu yako, na flash damu yako, in the mighty name of Jesus Christ, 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 in the mighty name of Jesus Christ. I flush your blood, I flush your blood, I flush your blood kutoka kwenye mishipa yako ya damu, na flush your damu, magonjwa kwenye damu, toka, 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 toka kwenye damu, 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 toka, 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 toka. Omba kwa bidii, kuna kitu nakiona kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Toka, kutoka, toka, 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 toka. Roho za magonjwa toka, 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 toka kwenye damu. Iwe umeingia kwa njia ya sindano za kipepo. Yes, yes, your blood, damu yako inasafishwa, damu yako inasafishwa. Naona kuna mtu anasafishwa, damu yako inasafishwa, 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 damu yako inasafishwa. I flush out kila uchafu uliolishwa. I flush out, I flush out every blockage spirit, every blockage spirit. Roho iliyokuwa ina block mawasiliano yako, roho iliyokuwa inakataa usipate kazi, roho iliyokuwa inakataa usiajiriwe. Yes, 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 yes. Ukawe huru, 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 ukawe huru. Roho iliyokuwa inakusababisha uchumba wa muda mrefu na ikomandi ikaachilie. Toa, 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 toa. Achilia wepesi kwenye uchumba, achilia wepesi kwenye uchumba, achilia wepesi kwenye uchumba. You evil spirit, you evil spirit, you demon uliokuwa unafukuza vitu vizuri, I command you, unakamata hiyo nguvu. I command you, kuna nguvu iliyokuwa inafukuza vitu vizuri, I command you, loose, loose, loose. Achia, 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 out. Every blockage spirit, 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 every blockage spirit. Unganisha imani yako na ya kwangu. Wewe unganisha tu imani yako na ya kwangu, kuna kitu kinatokea. Kuna watu mtakuja na ushuhuda hapa. My God, unganisha imani yako na ya kwangu. Roho yote iliyokuwa inakuzuia, any evil spirit, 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 any evil spirit. Wako watu watatu mko na delay spirit, alafu wako watu wawili mko na rejection spirit. Hiyo nguvu inakuachia, ni nguvu kutoka upande wa baba yenu, ni nguvu. Kuna mtu mmoja yuko na spirit of rejection, ni roho ya kukataliwa, ni roho kutoka upande wa baba yako, ndio hiyo inakuachia. You evil spirit, you demon, lose my people, lose my people, lose. Achia, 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 free, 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 free. Mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu mmoja una roho ya baba yako imekuvaa, you demon, you demon, you demon, you demon, you demon, you demon, ndio inakuachia, ndio hiyo, you achia, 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 out. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank you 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 Holy Spirit. Nataka kama unanisikia kila mmoja, my God, weka vidole vyako kwenye masikio. Kila mmoja weka vidole vyako kwenye masikio. Kila mmoja weka vidole vyako kwenye masikio. Kuna kitu cha ajabu kitatokea. Weka vidole vyako kwenye masikio. Weka replace tu vidole vyako viwili kwenye masikio. Wako watu 10, wako watu 10, wako watu 10 mko na nguvu kubwa sana ya utajiri. Wako watu 10 mko na nguvu kubwa sana ya utajiri. As I'm speaking now, As I'm speaking now, ninapozungumza sasa hivi sijajua ni nani hawa tunazungumza. Ninaona damu as I'm speaking now, as I'm speaking now. Nataka ni flash masikio yako, alafu kuna damu itatoka nyingi sana. Mko na nguvu kubwa sana ya utajiri watu 10. Weka tu vidole vyako kwenye masikio, alafu hiyo nguvu imekuingia kwa njia ya damu. Ni agano la damu la umaskini ulikuwa nalo, lakini ndani yako kuna nguvu kubwa ya utajiri. You demon, lose my people. Achia utajiri wao, achia utajiri wao, achia utajiri wao, achia utajiri wao. Mtu wa kwanza anafunguliwa, ndio huyo, ndio huyo anafunguliwa, kuna damu inaondoka, ndio huyo. Mtu wa pili, wa tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, yes, touch, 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 touch. The mighty name of Jesus Christ. In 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 the mighty name of Jesus Christ. Somebody with a prophetic eyes. Somebody with a prophetic eyes. Somebody with a prophetic eyes. Kuna nguvu ya Mungu inakugusa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Receive that power. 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 Pa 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 pa. Thank God Spirit. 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 As I'm speaking, as I'm speaking, kuna mtu ana uvimbe kwenye kizazi. As I'm speaking, kuna mtu ana uvimbe. Inua imani yako, inua imani yako kwa sehemu kubwa. Kama wewe inua tu imani yako. As I'm speaking, kuna mtu ana uvimbe kwenye kizazi. Yes. Ndio hiyo inaondoka, ndio hiyo inaondoka. Utatapika kitu cha ajabu sana. Ndio hiyo, come out, toka kwenye ile tumbo, toka kwenye ile tumbo, you demon, toka kwenye ile tumbo, toa, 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 toa uchafu wote kwenye tumbo, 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 toa uchafu wote, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Thank Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank you, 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 Holy Spirit. Pa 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 pa. Kuna mtu anapokea miracle money. Pa, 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 pa. Kuna mtu atapokea miracle money. Pa, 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 pa. Miracle money is happening everywhere. Miracle money, miracle money, miracle money is happening. Pa, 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 pa. Receive that power, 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 receive that power. Receive that power, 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 receive that power. Thank you, Jesus. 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 Weka mkono wako kwenye utosi. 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 Kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna nguvu imekamata ufahamu wako, iko kwenye utosi wako na ilitoka kwenye ardhi. Ni nguvu imekamata utosi wako na ilitoka kwenye ardhi uliozaliwa. Hiyo nguvu inaondoka. Ndio hiyo, you evil spirit, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu, toka kwenye utosi, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu, toka kwenye utosi, toka kwenye kichwa, toka kwenye ufahamu, toka kwenye utosi. Achia, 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 achia. Ni nguvu iliyokupiga tangu ukiwa mdogo, ndio hiyo. Loose, loose, achia, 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 achia. The mighty name of Jesus Christ. Thank Holy Spirit. Thank you, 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 Holy Spirit.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Kuna mtu mmoja umekuwa unaota unakojoa kitandani. That's bedwetting spirit. Wewe inua tu imani yako. That's bedwetting spirit. You demon, you demon, you demon, you demon. Come out. Achia, achia. Fungua, achia, fungua, achia, fungua, achia, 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 achia. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Masturbation spirit. You demon, you demon, you confusion spirit, you confusion spirit, you confusion spirit. Achia watu wangu, waachie watu wangu. You confusion spirit. Achia watu wangu, achia watu wangu. Wewe ni watu kiwango chako cha imani. You confusion spirit. Achia watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu. Almost there but never there. Hiyo nguvu, achia watu wangu, fungua watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu. Thank you, Holy Spirit. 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 Nataka hawa watu, nataka hawa watu, nataka hawa watu, watu wanne, nataka hawa watu wanne. Miracle money. Kuna fedha mmoja, kuna deni ulikuwa unadaiwa. Wewe chukua tu, chukua imani yako, unganisha na ile roho inayofanya kazi wakati huo. Mmoja kuna deni ulikuwa unadai, hiyo pesa naona inaingia kwenye akaunti yako. Hiyo pesa inaingia kwenye akaunti yako. Wanne, mmoja kuna fedha ulikuwa unadaiwa, ulikuwa unadai, inaingia kwenye fedha yako. Hawa watatu ni miracle money. Kuna pesa itakuja kwenu, kiwango ni amount kubwa sana, ni amount kubwa sana ya fedha. Watu watatu na mmoja ni deni ulikuwa unadai. That's money inaingia kwenye akaunti yako sasa. Hiyo pesa inaingia kwenye akaunti yako sasa. Wako watu wanne wengine nilisema, wako watu wengine wanne nilisema ni blood, ni damu inavuja kwenye pua yako, ni damu inatoka kwenye pua yako, ni damu inatoka kwenye pua yako. Confirm hili jambo, confirm hili jambo. Nitumie ushuhuda huo kwenye WhatsApp namba yangu. Confirm hilo jambo, confirm hilo jambo. Mtu mmoja pia nilisema una tatizo kwenye tumbo, una tatizo kwenye tumbo linakuwa flushed. Wakati ninaomba niliona unatoa damu kwenye mdomo. Thank Holy Spirit, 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 thank you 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 Holy Spirit. As I'm praying right now, as I'm praying right now, as I'm praying right now, naona mama yako anaumwa kiasi kwamba hawezi kabisa kitandani. Sijajua ni nani huyu mtu. Naona mama yako anaumwa kabisa, hawezi kitandani, hawezi kitandani. Please go quickly, go quick. Kuna mtu namuona mama yako anaumwa hawezi kabisa kitandani. Go quickly, replace. Nenda tu kwa imani, weka mkono juu ya kichwa chake. Receive healing, uponyaji. Natamka uponyaji, natamka uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. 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 Thank you, Holy Spirit. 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 Maurine, something like Maurine, something like Maurine, someone like Maurine, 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 someone like Maurine. Maurine, Mungu ananiambia sijajua unaspeli vipi hili jina Maurine, someone like Maurine. Maurine, sijajua unaspeli vipi hili jina. Mungu ananiambia wewe ni mtumishi mkubwa. Maurine, Mungu ananiambia wewe ni mtumishi mkubwa sana na ameweka wisdom ndani yako. Ni wale watumishi wa wisdom, ameweka hekima ndani yako. Maurine, receive that spirit. This is receive that spirit. Receive that spirit, the mighty name of Jesus Christ. Ukatumike sawasawa na level ile Mungu anayoitaka, ukatumike sawasawa na level ile Mungu anayoitaka. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Maurine, nazungumza na wewe, sijajua una spell vipi hili jina. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank you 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 Holy Spirit. Somebody like Kisanga. Kisanga, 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 thank you Holy Spirit. Kisanga, Kisanga, somebody, Kisanga, Kisanga, my God. Kisanga, Kisanga, Kisanga. God is breaking this family spirit. Kisanga, Mungu ananiambia anavunja hii family, hii roho ya kifamilia. Kisanga, Kisanga, Mungu ananiambia anavunja hii roho ya kifamilia. My God, Kisanga, Kisanga who is living in Morogoro. Kisanga, Kisanga, please come in. Kisanga who is living in Morogoro. Lose TZ, lose TZ, lose TZ. Kisanga nani anaishi Morogoro? Lize TZ, Lize TZ, Lose TZ, lose TZ, lose TZ, lose TZ. Who is Josephine? Lose TZ, who is Josephine? Lose TZ, who is Josephine? Speak to me. Lize to V, Lize to Z. Who is Josephine? Thank you, Holy Spirit. Irene, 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 Irene. Thank you, Holy Spirit. Irene, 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 Irene. Irene, weka mkono wako kwenye utosi. Irene, Irene, weka mkono wako kwenye utosi. Irene, umekuwa na kichwa cha kukusumbua kila wakati. Irene spirit, that is a spirit. Kuna roho ina Irene, Irene, tafadhali kama nikiuliza jibu. Irene, weka mkono kwenye kichwa chako. That is a spirit. That is a spirit, Irene. Weka mkono kwenye kichwa chako. Irene, thank Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you. Thank you Holy Spirit. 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 Princess, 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 princess. This is a broken relationship. Princess. This is a broken relationship. Princess, nisikilize. Princess, Princess Baby, broken relationship. Princess Baby, broken relationship. A broken relationship. Thank you, Holy Spirit. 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 Babu, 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 this is a special case. Hii ni kesi ya Babu. This is a special case. Babu huyu ni mtoto wa pili. Babu, somebody like Babu, huyu ni mtoto wa pili. Babu, naona mtoto wa pili. What is this? Babu, naona mtoto wa pili. Babu, hii ni kesi ya kusolve. Babu, huyu ni mtoto, hawa ni watoto wawili, kesi ya kusolve. Babu, somebody like Babu. Nimezungumza na watu wengi hapa. Babu, Babu, thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Kisanga nilizungumza na thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Thank you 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 Holy Spirit. Janet Elius. Janet Elius. Janet Elius. Janet Elius. Janet Elius. Janet Elius. Janet Elius.
Janet Elius, hii ni ndoto ya shule inakusumbua sana. Janet Elius, hii ni ndoto ya shule inakusumbua sana. Janet Elius, hii ni ndoto ya shule inakusumbua sana. That is a spirit. Manake kwa nini Mungu anafunua hivyo? Ni kwa sababu ni spirit. Janet Elius, hii ni ndoto ya shule inakusumbua sana. It is a spirit. Thank you, Holy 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 Spirit. Kuna mtu pia ameingia kwenye ndoa. Nimezungumza na watu wengi hapa, nijulishe tafadhali. Kuna mtu ameingia kwenye ndoa na kuna mtu ameingia kwenye ndoa ana mtoto mmoja na hii ndoa imevunjika tena na ameondoka na mimba. Kuna mtu somebody ameingia kwenye ndoa. Kuna mtu ameingia kwenye ndoa alikuwa na mtoto mmoja, ameondoka tena kwenye hiyo ndoa, ni mjamzito sasa. As I'm praying now, as I'm speaking now, ni mjamzito na umetoka kwenye hiyo ndoa. As I'm praying now, wewe ni mjamzito na umetoka kwenye hiyo ndoa. Ulikuwa una mtoto ulipoingia kwenye ndoa. Ninapozungumza tena sasa umeondoka kwenye hiyo ndoa na ni mjamzito tena. Who is this person? Who is this person? Nimeongea na watu wengi sana. Babu, nilisema hii ni kesi ya watoto wawili. Babu, nimesema hii ni kesi ya watoto wawili. Please speak to me. Instead ya kupokea babu, nimesema hii ni kesi ya watoto wawili. Nijulishe, what is this? Ni kitu gani hiki? Nimezungumza na watu wengi sana. Nataka uconfirm, ni unipe nafasi ya kuongea na watu wengine. Thank Holy Spirit. Thank Holy Spirit. Nimeongea na watu wengi sana. Yes. Ninapotaka kumaliza, nataka tuje kwenye patano mimi na wewe. Nifungue tena njia zako. Niweke wazi tena njia zako. Niweke huru tena njia zako. Thank Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Chochote kilichokuwa kizuizi kwenye barabara yako ya mafanikio, roho yoyote iliyokuwa inazuia kwenye njia yako ya mafanikio, nina clear hiyo njia, ninaisafisha hiyo njia, ukawe huru. Walikoshindwa kupita wengine ukapite wewe, walipokataliwa wengine ukapite wewe. Someone with interview kesho. Kuna mtu anaenda kwenye interview kesho. Kuna mtu anaenda kwenye interview kesho. Kuna mtu anaenda kwenye interview kesho. Mungu ananiambia ni confirm that job, nipigie msumari kwenye hiyo kazi. Kuna mtu anaenda kwenye interview kesho. Hiyo kazi Mungu ananiambia ni confirm ni ya kwako. I believe God kwa ajili yako. Ninamwamini Mungu kwa ajili yako. Acha barabara yako ya mafanikio ikawe huru. Barabara yako ya mafanikio ikawe huru. Chochote kile kilichosimama kwenye highway yako, njia yako ya mafanikio, kikasombwe na nguvu za Mungu. Chochote kilichosimama kwenye njia yako ya mafanikio kikasombwe na nguvu za Mungu. Uchafu wowote uliokaa kama kizuizi kwenye njia yako ya mafanikio kikasombwe na nguvu za Mungu. Acha ukawe kama sumaku ya kuvuta tena zile baraka zako. I release a blessing. Ninatamka baraka kwa ajili yako. Ninatamka baraka kwa ajili yako. Ninatamka baraka kwa ajili ya masomo yako. Ninatamka baraka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumba wako, kwa ajili ya afya yako. You are blessed. Chochote alichokibariki Bwana, mwanadamu hawezi akakukilaani. God bless you. Mungu akubariki. Wewe mwenye online business, yoyote yule mwenye online business, yoyote yule mwenye online business, Biashara yako ya online, ninaitambulisha hiyo biashara kwenye ulimwengu wa kiroho wa online. Ninaitambulisha hiyo biashara, any business, biashara yote unayoifanya online, ninaitambulisha kwenye ulimwengu wa kiroho wa online kwa jina la Yesu, ikapate wateja, ikatambulike kwa jina la Yesu. Kuanzia usiku wa leo watu wakaanze kukutambua na wakaanze kununua kwako na kukutafuta. In Jesus name I prayed. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. See you shining. Uje na ushuhuda. Naona ukija na ushuhuda, kuna watu niliwataja, kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Tafadhali wale niliowataja, kuna vitu vilikuwa vinaendelea, tuma vile vitu vilivyokuwa vinaendelea kwenye WhatsApp namba yangu kwa ajili ya ushuhuda. Kuna watu vitu vilikuwa vinaendelea. Kuna watu nilisema kwamba nilisema kwamba walitoa damu, niliona. Tuma ule ushuhuda kwenye WhatsApp namba yangu ili tuweze kusil huo muujiza. Kuna watu pia nilizungumza nao. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kama uko Iringa, tukutane Jumapili na Jumamosi wiki hii. God bless you.